Naam, kwa majina anaitwa Joseph Mapesi, lakini vile vile unaweza kaniita Kazola. Niko hapa kuzungumzia mchezo wa fainali edition ya 8 ya michuano ya CHAN 2024 ambapo naenda kuzikutanisha timu za mataifa ya Morocco pamoja na Madagascar. Mchezo wa leo, labda nikianza kwa upande wa marefari, leo mchezo huu utasimamiwa na refari kutoka Cameroon, Abdu Abdel Mefire, ambaye ameweka rekodi ya kuwa refari mdogo kabisa kwenye michuano hii ya CHAN msimu huu, kwa maana kwamba akiwa na umri wa miaka 29 tu anaenda kusimamia mchezo mkubwa pia wa fainali. Lakini kwenye VAR nafikiri atakuwepo refari ambaye sio mgeni machoni pa Watanzania, Dahane Beide, raia Mauritania, ambaye nafikiri Simba Yanga wana historia naye, refari atakuwepo kwenye VAR pale in charge. Lakini nikirudi kwenye issue ya kiufundi zaidi kuelekea kwenye mchezo huu wa leo, kwenye makaratasi utaona namna gani ambavyo Morocco ana nafasi nzuri zaidi kushinda mchezo huu wa leo. Kwa sababu hapa nazungumzia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, individual brilliance, technical ability kwa mchezaji mmoja mmoja, tactical awareness kwa mchezaji mmoja mmoja. Utagundua Morocco wana daraja kidogo far better kulinganisha na Madagascar. Though hii inakuja ni swala la kitimu zaidi, kwa sababu ukiangalia mpaka Madagascar anafika finali amekutana na wapinzani imara sana, amemtoa Sudani na haja concede bao lolote baada ya dakika 120. You can see namna gani ambavyo alikuwa superior kwenye kujilinda. Na silaha kubwa, labda nianze kwa Madagascar, ambaye imekuwa ni kama surprise package kwenye michuano hii kumuona anashiriki finali, tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wanamtizamia. Of course alishika nafasi ya pili kama ambavyo kwenye kundi B, kama ambavyo alikuwa Morocco alishika nafasi ya pili kwenye kundi A. Lakini Madagascar ukiangalia wana identity yao kwenye uchezaji ama style of playing, kwa maana kwamba ni timu ambayo inaamini sana kwenye pass fupi fupi, wanafanya build up za mipira yao kuanzia nyuma, lakini once wanapokuwa wamepoteza mpira utaona wako very sharp, very quick kurudi kwenye maeneo ama kwenye zoni yao kuhakikisha kwamba wanaziba mianya kwa timu pinzani kutokupata nafasi za wazi za kuweza kuscore magoli kwa upande wao. So kwa namna moja ama nyingine utagundua wana discipline nzuri sana kwenye kuzuia kitimu sana sana, na kocha wao amefanikiwa sana kwenye hilo. You can see wameruhusu mabao manne tu mpaka kufikia hivi sasa finali. Wameruhusu bao moja kwenye mchezo dhidi ya Kenya, ambao walikuja waka equalize kwenye dakika 120 na kwenda kwenye hatua ya penalty, lakini kwenye makundi aliruhusu magoli matatu tu. Lakini kitu ambacho wana struggle sana Madagascar ni kwenye issue ya nzima ya kufanya finishing. Hawako threat sana, lakini wana uwezo wa kufika kwenye goli lako kwa kutumia style hiyo hiyo ambayo nilizungumzia ya uchezaji wao. Wanaamini sana kwenye pasi fupi fupi, na wanatumia sana eneo la katikati, na wana mshambuliaji wao ambaye ni Toki, ambaye amefunga mpaka sasa magoli matatu. Ana uwezo mzuri sana wa kutumia nafasi, lakini kwa bahati mbaya ni kama super sub, si mchezaji wa dakika 90. Mara nyingi amekuwa akitokea bench na kuja kubadilisha mchezo kwa namna moja ama nyingine. So tukiangalia kwa upande wa Morocco, wao wana nafasi nzuri zaidi kwa sababu ni timu ambayo pia hata kwenye kufunga magoli ni favorite sana. Mpaka hivi sasa ameshafunga magoli 10 kuanzia hatua ya makundi ambapo walifunga magoli 8 mpaka kufikia hatua hii ya finali. Na top scorer wao ambaye ndio top scorer mpaka hivi sasa kwenye michuano, Osama Lamlioui, ameonyesha namna gani ambavyo yuko very threat. Ana uwezo wa kujiposition kwenye maeneo kwa wakati, ana uwezo wa kufanya finishing vizuri. Ni wale wachezaji ambao naweza kusema ni kama target man, lakini vile vile anaweza kawa pocha mzuri tu kwa namna ambavyo anajua kujiposition kwa wakati sahihi na nafasi sahihi. So kwa namna moja ama nyingine tunategemea kuona mchezo mgumu sana. Kwa upande wa Morocco ukiangalia basically wao wanaamini sana kwenye mpira wa kasi, nguvu, na ukiangalia transition wamekuwa very better. Wanafanya transition za haraka sana, wanaweza kupiga through balls kupitia kwenye mianya ama zile half spaces, wides, wanatumia sana flanks zile, lakini vile vile wana uwezo wa kupenetrate kwenye eneo la katikati, na magoli yao pia umeona mara nyingi sana yanapatikana pia hata kwa mipira ya cross, set pieces. So wanaweza ku affect ama wanaweza wakakudhuru kwenye njia nyingi sana. So kwa upande wa Madagascar nafikiri kocha wao leo atakuwa amewastudy vizuri sana Morocco kuhakikisha namna gani ambavyo anaweza akawadhibiti ubora wao, at the same time kuhakikisha kwamba mchezo wa leo anaenda kushinda ili kuchukua kombe hili kwa mara ya kwanza. Morocco amechukua kombe hili mara mbili mfululizo. Amechukua mara mbili na hizo mara mbili amechukua mara mbili mfululizo. Nazungumzia michuano ya 2018 Na 2020 amechukua kwa ushindi mzuri kabisa, wa kishindo naweza nikasema hivyo. So anaenda kuweka rekodi kwa sababu mataifa mawili tu ambayo yameshafanikiwa kuchukua kombe hili la CHAN mara mbili, ambapo na Kongo pia alishachukua 2016, lakini vile vile 2009 ambapo ilikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kushiriki kuanzisha michuano hii ya CHAN. So wana nafasi ya kuweza kuweka rekodi mpya kuchukua kombe hili mara ya tatu. Si unanifahamu? So kwa namna moja ama nyingine Madagascar wao ambao huu ni msimu wao wa pili kushiriki. Msimu wao wa kwanza ulikuwa uliopita 2022 ambapo walifika hatua ya nusu finali, lakini wakawa mshindi wa tatu vile vile. So kufikia hatua ya finali mpaka hivi tayari ni hatua kubwa sana kwao. So ili kupata mafanikio kuchukua ubingwa, wana kazi ya ziada kuweza kuifanya dhidi ya Giant wa soka hapa Afrika ambaye ni Morocco. So kwa namna moja ama nyingine nafikiri tutegemee kuona mchezo mmoja mzuri wenye ushindani na wenye mvuto sana.